Jumuiya ya Pemba Community Forest CFP imepongezwa kwa harakati zake mbalimbali wanazozifanya kwa jamii ikiwemo uhifadhi wa mazingira pamoja na kunyanyua maisha ya mkulima katika maeneo mbalimbali nchini. Wito huo umetolewa na mkuu wa wilaya Wete Hamadi Omar Bakar katika hafla ya ugawaji wa miche ya minanasi kwa wakulima wa vijiji vya mjini Kiuyu, Kiuyu Minungwini, Kambini Kichokochwe na Chwale, ikiwa ni katika kuwawezesha wanawake kuweza kuongeza kipato chao kupitia mradi wa kilimo msitu unaoendeshwa na jumuiya ya Community Forest hapa kisiwani Pemba. Aidha, ameutaka uongozi wa Pemba Community Forest kuendelea kuwasaidia wanawake na wananchi wote kufikia malengo yao ya kujikwamua na hali ngumu ya umaskini, kwani hilo ndio lengo la serikali.
Pamoja na mambo mengine, lakini bado tunategemea kilimo, tunakitegemea kilimo kama ni uti wa mgongo wetu katika swala la maisha yetu. Kweli si kweli? Asilimia kubwa ya Wazanzibari bado ni wakulima, na humo humo ndio tunamotegemea katika kipato chetu. Nadhani data sina uhakika nazo, lakini zaidi ya asilimia 40 ajira zinapatikana kupitia kilimo. Maana yake ni kwamba ni jambo muhimu sana kwa ustawi wetu, kwa maisha yetu, na hata pato la taifa letu nategemea ni zaidi ya asilimia 23 ambayo inatokana na kilimo. Tuna mambo mengi, lakini kilimo kinachangia kwa kiwango kikubwa. Sasa yale mazoea kwa kweli hayatatufikisha kule ambako tunataraji. Na tuseme kweli kwamba ule uhalisi kwenye kilimo haujafikiwa, kwamba kule tunakohitaji hatujafikia, na hatujafikia kwa sababu hizi, kwamba bado tunaendeleza kilimo cha mazoea badala ya kuendeleza kilimo cha kisasa ambacho kitakuwa kina tija zaidi, kina manufaa zaidi kwa wakulima wetu. Jambo hili ambalo leo tunaenda kulifanya na ugawaji wa wataalamu wamenisaidia kwa kutosha, nimesharidhika kwamba hizi mbegu mkisha kugawanyia muende shambani mkazipande, wala hakuna hofu juu ya hayo ambayo nilikuwa na hofu na mimi. Sitaki hayo niwaambie nyinyi, lakini nitaka hili kwamba tuwasaidie sana watu.
Kwa upande wake, mkurugenzi mtendaji wa Pemba Community Forest Mbaruku Musa Omar amesema jumuiya hiyo kupitia mradi wa kuwawezesha wanawake katika uongozi imekuwa ikitoa miche ya aina mbalimbali kwa ajili ya kuwaendeleza katika kilimo cha kisasa.
Community Forest Pemba imepata mradi ambao wa Zanzibar Women Leadership in Adaptation. Mradi huu lengo lake kubwa, kama alivyozungumza mkurugenzi wa uendeshaji wa mradi, ni kwamba jambo la mwanzo ni kwamba ni kuwawezesha akina mama, jamaa tuelewana vizuri, kuwajenga uwezo kwenye masuala ya uongozi, lakini vile vile kuweza kusimamia shughuli zenu ambazo mtakuwa mnazifanya. Amezungumza mkurugenzi wa uendeshaji. Shughuli ya pili ni masuala ya kilimo mseto. Kama ambavyo mmezungumza, kuna miche mbalimbali mmekuwa mkipewa, kwa mfano miche ya migomba, miche ya minanasi, miche ya miparachichi au miche ya matunda na mazao mengine mbalimbali mmekuwa mkipewa. Ndivyo sivyo?
Naye mkurugenzi wa uendeshaji wa mradi wa kilimo msitu kutoka jumuiya hiyo Omar Mtarika Mselem ameeleza lengo la kugawa miche hiyo ni kuwanyanyua wakulima hasa wanawake.
Zoezi la kugawanya miche mbalimbali ambayo inahusiana na miche ya matunda na ile ya misitu. Tunagawa miche ya matunda kwa sababu tunataka tumsaidie mama kuweza kuongeza kipato. Kwa hiyo kwa mfano kama leo mnaona hapa tumegawa miche ya minanasi. Minanasi ni mazao ya muda mfupi ambayo yanaweza kumsaidia mama kupata kipato kwa haraka. Lakini tutagawa na miche ya misitu, kwa maana tutagawa mitondoo, tutagawa jamii ya miti ya mikungu, tutagawa jamii ya miti ya misaji na miti mingine ya msitu pamoja na ile ya matunda.
Wakizungumza mara baada ya kukabidhiwa miche hiyo, baadhi ya wanawake wa mjini Kiuyu walikuwa na haya ya kuzungumza.
Tunashukuru sana kwa kutujali wananchi wao. Tunashukuru sana na tunashukuru ugeni huu leo kutufikia katika kijiji chetu, kwa sababu ni jambo kubwa kutembelewa na kiongozi na kuwezeshwa katika
Kwanza na hapana budi kumshukuru Mwenyezi Mungu kwa kupata miche hii.
Na nitaifanyia kazi miche, nitahakikisha nimeipanda na nitaishughulikia kadri ninavyotakiwa.
Jumla ya miche 100,000 ya minanasi imekabidhiwa kwa wakulima katika vijiji hivyo, ambapo 80% ya wakulima waliokabidhiwa ni akina mama.